Kama unajua kabisa maisha yako yote umezaliwa, umelelewa na mpaka unakuwa umekuwa kwenye nyumba ambayo haina dining na haujawahi kukutana na hicho kitu, isipokuwa tu wakati ambao umekuwa ukubwani ndio umekuja kukutana na dining area kwenye nyumba za wengine wakiishi, basi usitumie gharama sana kutengeneza nyumba ambayo itakuwa na dining. Mwisho wa siku unaweza ukajikuta wewe mwenyewe utakuwa wa kwanza kukiuka matumizi ya dining. Kuna mtu leo amejenga dining, lakini eneo la dining ndiko anapopaki pikipiki yake anapokuwa anatoka kazini. Kwa nini? Kwa sababu gani? Ni kitu ambacho hajakizoea. Lakini pia ili uweze kujua kwamba nyumba yako itakuwa vipi, basi unatakiwa kuangalia hata mkeo naye tabia zake ziko vipi na amelelewa wapi. Kama mkeo pia alikotoka hajawahi kuona dining, ukiweka dining naye atafanya eneo hilo kama store kwa ajili ya kuweka vyombo vichafu, kuoshea vyombo hapo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo usifanye hivyo. Na pia nikwambie tu ya kwamba unaweza usitumie gharama kubwa sana kutengeneza nyumba ambayo ina dining, lakini ukatengeneza kawaida na bado nyumba ikawa simple nzuri ya kisasa kabisa kama ambavyo unaona hii hapa. Sawa, ni jengo fulani hivi ambalo lina mita 7.6 upana na urefu ni mita 7.3. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani limekaa square, sio kubwa sana. Na pia ndani kuna vyumba viwili vya kulala, chumba kimoja ni self, chumba kimoja ni single, choo cha public, kuna sebule pamoja na jiko. Hivi ni vitu vya muhimu sana, na nimeshawahi kukwambia kwamba nyumba yote ya kisasa lazima cha kwanza iwe na choo cha public. Hicho ni cha kwanza. Sawa, ijitegemee kwa maana kuwa na choo cha public ndani, lakini cha pili iwe na jiko ndani. Nyumba ikiwa na jiko ndani lakini pia na choo cha public itafanya nyumba ijitegemee yenyewe kama yenyewe. Hautakuwa na kitu chochote kile pale ambacho utahitaji kukipata nje ya hilo jengo, na hiyo ndio maana ya nyumba ya kisasa. Kwa hiyo hii unaiona hapa ni nyumba ya kisasa kabisa. Kwa hiyo ukijenga hii hapa sidhani kama utajutia. Hata kama hautaweka dining bado utajutia, kwa sababu tamaduni zetu zimetuzoelesha kwamba chakula tunaenda kupata sebuleni. Kwa hiyo wengi tumekulia huko. Usije ukaingia katika tamaduni ambazo wewe hujakuwa nazo ukajenga dining, mwisho wa siku ukaishia kupaki pikipiki yako hapo, au ukaishia kuifanya store kuhifadhi mahindi na baadhi ya nafaka ambazo unakuwa umezivuna kutoka mashambani. Sasa usifanye hivyo, na nakwambia tu kwamba kitu kingine ambacho kuongezea kwenye ramani ni shoes case, kwa maana sehemu kuweza kuweka viatu. Hapo utakapoingia ndani kuna eneo ambalo utaweka viatu vyako hapo. Baada hapo either uende sebuleni au hata uende vyumbani. Kwa hiyo lipo katikati hapo, unapoona mlango wa kuingilia basi mbele yake kuna shoes case, sehemu ambayo kuweka viatu. Sawa. Na hapo unaweza kuweka kicabinet cha kupaki viatu, sio viatu navyo vikae kama msikitini, hapana. Unaweka case hapo, kicabinet fulani hivi kwa ajili ya kupaki viatu vyako hapo. Hata kama kuna wageni wameingia wengi, wote wanaweza kuweka viatu vyao hapo na bado mambo mengine yakaenda fresh sana. La tofali za blocks kwenye hili jengo zinatumika tofali 1500. Kama utatumia tofali za kuchoma zitatumika tofali 5500. Kwa nini 5500? Wakati wa ujenzi zitakazotumika tofali ni 4500, kwa sababu tofali moja ya block ni sawa na tofali tatu za kuchoma. Isipokuwa tofali za kuchoma huwa zinakutana na changamoto ya kupasuka. Kwa hiyo ili kufix vile vipande tumeweza kuongeza tofali 1000 kwa maana ya kupata tofali 5500 zitakazotumika kwenye ujenzi. Na bati zinazoingia hapa ni bati 25 za futi 10 na mbao za kench ni 50. Sawa, hizo ni details ambazo nakuwa nazitoa kila mara kwenye ramani ambazo huwa nawaletea hapa, kwa sababu ndio details pekee ambazo zinategemeana sana na vipimo vilivyowekwa kwenye ramani husika. Sawa, vipimo vya jengo kwa maana ukubwa wa vyumba, lakini pia kimo cha jengo kwa ujumla. Kwa hiyo iko hivyo, na vitu vingine vyote ambavyo vinakuwa vimebakia hapo sijavitaja huwa vinabadilika sana kutokana na mazingira ya ujenzi site. Kwa hiyo sio sehemu ya material ambayo huwa ninakuwa ninayataja wakati ambao nitakuwa nakuletea ramani hapa. Sawa, hizi ni sehemu ya picha za muonekano wa jengo hili hapa. Nikukumbushe tu kwamba kama unatazama video hii ukiwa YouTube, basi hakikisha una subscribe mapema sana, kwa sababu video nyingi sana zitaendelea kuja na utakuwa unazitazama, uendelee kujifunza zaidi. Ninachokimaanisha ni kwamba wewe ambaye unatamani kujenga hata mwakani, mwaka kesho kutwa, basi unaendelea kujifunza na kuwa na uelewa mkubwa sana kuhusiana na ramani. Siku ambapo utakapoanza sasa kujenga, basi unakuwa unajua ni ramani ipi ambayo itakuwa inakufaa zaidi. Isije ikaja ikawa kero kwako ikakusumbua. Yani kama umekulia kijijini hujai kuona dining, basi usije ukajenga dining kwa sababu itakusumbua kwa namna ya kuweza kumanage na matumizi yake pia. Sawa, ila kwa wale ambao wamekuwa ushuani, dining zipo na nini store, of course fanyeni hivyo. Sawa, wewe ambaye umekulia sehemu ambapo hakuna dining, unaweza ukaweka jiko labda just uongeze labda na store ili kuhakikisha kwamba vitu vingine vyote viwe hidden huko. Lakini pia kama umekulia katika mazingira hayo niliyoyataja, epuka kutengeneza jengo ambalo linakuwa na jiko la wazi, kwa sababu utalifanya nyumba yako iwe chafu. Kama mkeo hajakulia kwenye mazingira ya ya kistaarabu yaliyostaarabika sana. Usitengeneze jengo ambalo litakuwa na open kitchen. Utafanya nyumba yako iwe chafu, kwa sababu nyumba inasafishwa na mwanamke. Kama mwanamke hajakulia katika mazingira hayo, itamchukulia wakati mgumu sana yeye kuweza kuzoea, na tayari kisha kuwa mtu mzima, na kama ujuavyo samaki mkunje angali mbichi. Sasa wewe utakuwa unalazimika kumkunja mke wako, kumfundisha mke wako angali tayari ashakuwa mtu mzima. Hapo tayari utakuwa umeshachemka. Kwa hiyo yuko hivyo, naendelea kuwashauri na kuwaweka sawa kuhakikisha kwamba kila mmoja anafanya kitu sahihi, hatukosei wala hatuharibu. Niwaambie tu kwamba hakikisha una subscribe, lakini pia mitandao yote ya kijamii tunapatikana, iwe ni Twitter tupo, hakikisha unatufollow kule Makazi Mpanda, TikTok tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda, Facebook, Instagram, kote ambako wewe unaamini upo, basi sisi tunapatikana huko. Kwa hiyo hakikisha una subscribe, endelea kuenjoy kutazama picha za muonekano wa jengo hili hapa katika kila upande. Lakini pia usisahau kusubscribe tu, bora usitazame, lakini hakikisha umesubscribe. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.
Tumetoka mbali, tumemfuata DJ,
We Misomisondo.
we tumetoka mbali sana,